بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani bwana wetu kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuendelea insha Allah kwa taufiki ya Allah na madarasa haya ya usulul fiqh ya kitabu cha Nadhmil Waraqati. Naam, na mwisho tulizungumzia taarifu ya fiqh, tukasema walfiqhu ilmu kulli hukmin shar'iyyin jaa ijtihadan duna hukmin qat'i. Sasa hapa katika taarifu shekhe ametaja neno hukmu, akaja akalirudia tena, asema rahimahullah, wal hukmu wajibun wa mandubun wa ma ubiha wal makruhu ma'a ma hurrima ma'a sahihi mutlaqan wal fasidi min agidin hadhani au min abidi. Naam, hapa sasa atazitaja zile ahkam, atazihisabu, atazitaja, akwambia wal hukmu na hukmu, yani hizo ahkamu zilizotangulia. Hapa sasa aliposema ametia alif na lam katika hukmu, sio wal hukmu. Hii al hapa inaitwa lilahd adhikri, hapa hakuna wasiwasi. Al hini huitwa adhikri, yani al lilahd adhikri, yani inaashiria jambo lililotajwa mwanzo. Maulama wana kaida wenyewe watuambia nakira idha uida nakira, nakira neno likija kwa nakira, idha uida nakira fathani ghairu alawwali, basi lile neno la pili, ile nakira ya pili si ile ile ya kwanza, si ile bali ni nyingine. Kwa mfano ukisema jaa rajulun, kisha ukasema fa akramtu rajulan, amekuja mtu na mimi nikakirimu mtu, basi wanakuambia ile ya pili, yule mtu wa pili, yule rajul wa pili, yule si yule yule wa kwanza. Wa kwanza alokuja ni mwingine na alokirimiwa ni nani? Ni mwingine. Tamam. Nakira idha uidat nakira falthani ghairu alawwal, basi ile ya pili ama yule mkusudiwa wa pili si yule wa kwanza. Lakini kaida nyingine wakwambia lakini nakira idha uidat ma'rifa, nakira idha uidat ma'rifa, tupate nakira kisha kuja baada yake ile ile neno lirudiwe, lakini ma'rifa, basi fathani ainul awwal, basi yule wa pili ndio yule yule wa kwanza. Tamam, yule wa pili ndio yule yule wa kwanza. Mfano ukisema jaa rajulun, amekuja mtu, fa akramtu rajula, na mimi nikamkirimu yule mtu. Hapa ile alifu na lam imeashiria kuwa mzungumziwa ni yule yule wa kwanza. Hii ni qaida aghlabia. Hii ni qaida aghlabia. Si ati kila wakati hii qaida ni mutarida, yani kila wakati ati hii qaida ni inatabikishwa. Manake imekuja katika Qur'ani, wa fis samai ilahu wa fil ardi ilah. Na katika mbingu kuna Mungu na katika ardhi kuna Mungu. Je, hapo utasema Mungu ni wawili? La, taban. Hata dalili za kiakili zatuonyesha kuwa hakuwezi kuwa na Mungu zaidi ya nani? Zaidi ya mmoja. Kwa hiyo hapa imekhalifu hii kaida. Kwa hivyo hii kaida inaitwa kaida aghlabia. Tukirudi katika kitabu ama katika nadhm, asema Sheikh wal hukmu wajib, yani ile hukumu ambayo mimi nimeitaja katika taarifu ya fiqhi, akwambia ina vigawanyo, iko aina nyingi. Tamam. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Asema wajibun wa mandubun, ni wajibu, wa mandubun na mandubi ambayo ni sunna, wa ma ubiha, na kile kitu ambacho ni mubah, yani wal mubah, wal makruhu, na kitu ambacho ni makruhi, ma ma hurrima, pamoja na kitu ambacho ni nini? Ni haramu. Ametaja wajib, mandub, mubah, makruh na haram. Kisha beiti ya 14 anasema ma'a sahihi, pamoja na sahihi, mutlaqan, wal fasidi, pamoja na nini? Fasid, min aqidin, Min aqidin hadhani au min abidin. Asema hizi mbili, yani sahihi, kitu tukisema hiki kimeswihi au hiki hakijaswihi ni batil ama ni fasid. Asema hivi viwili vaingia kwa mwenye kufanya muamala, mwenye kufanya nini? Aqdi, mwenye kufunga aqdi, yani aqdi ya biashara, aqdi ya nikaha, inasifiwa ile aqdi kuwa ni sahihi ama ni nini, ama ni fasid. Kisha asema au min abidin, au hiyo imetokana na mtu ambaye afanya ibada. Kwa hivyo hapa mapendeleo ni kuwa hizi ahkamu hizi mbili za mwisho, yani hizi zinaweza kusifiwa ni ibada ama ni nini, ni muamala. Tamam. Hizi yeye Sheikh taban amezitaja hizi ahkam. Amezifanya nini? Amezitaja hizi ahkam. Ametaja ahkam saba. Wajib, mandub, mubah, makruh, haram, sahih na fasid. Ametaja ahkamu saba. Jambo la kwanza kabla kugawanya aina za hizi ahkam, manake hizi ahkam zagawanyika aina mbili, zinagawanyika vigawanyo viwili. Kabla ya kuzigawanya kwanza tutagusia jambo hapa. Sheikh amesema wal hukmu wajibun, hukmu ni wajibu. Hapa kihakika maulama watuambia al hukmu laysa wajiban, yani ukisema wajib hadha laysa hukmun, hadha mutaalliqun, yani hii ni katika mutaalligatul hukmi, yani as-salatu wajibun falhukmu alwujub. Tumefahamiana? As-salatu wajibun, swala ni wajibu, basi hukmu nini? Hukmu alwujub, hukmu ni ile alwujub. Hii wajib hapa ni ismu fa'il, ushaelewa? Mandubu ni ismu maf'uli. Yani hii ni kitendo, kuna kitendo cha wajibu, kuna kitendo cha sunna, lakini hukumu yenyewe nini? Ni uwajibu. Tufahamiane, hukmu ni uwajibu, lakini kitendo chenyewe ni wajib. Kitendo chenyewe ni faradhi, lakini hukumu ni nini? Uwajibu. Sasa hapa kwa nini shekhe akatumia wajibun, mandubun wa maubiha wal makruh? Kwa nini ametumia hivi? Taban taabiri hii ndo ile ile taabiri ambayo ameitumia nani? Al-Imam al-Mahalli pia katika yani nini ya Warakati. Afwan, si al-Imam al-Mahalli, aitwaje? Al-Imam al-Juwaini katika Warakati. Yeye mwenyewe ametumia ibara hii. Kwa nini? Na wingi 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 sana katika maulama hutumia taabiri kama hii, akwambia al-ahkamu wajibun wa mandubun. Kwa sababu gani? Mbona hatusemi tu alwujub wanadb walkaraha walibaha walhurma as-siha albutlan? Mbona hatusemi hivyo? Naam, maulama watuambia wanatumia taabiri hii ni kusema wajib na mandubi kwa sababu hii ni ashal lilmubtadi, hii ni rahisi zaidi kwa mubtadi. Yani mubtadi lau utamwambia alwujub kidogo yaweza kumchanganya, manake ni mambo ya masdari na huko. Lakini tukiangalia upande wa ismu fa'il, au kila mtu yafahamu, kila mtu kila siku yasikia as-salatu wajibun, as-salatu wajibun, as-salatu wajibun, alwitru sunna, alwitru mandubun. Sasa wengi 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 katika maulama vitabu hivi vidogo vidogo hawakwambii al-ahkamu alwujub ama alhukmu alwujub wanadb, hawakwambii hivyo, wanakwambia moja kwa moja tu alwajib, maana inakuwa sahla, inakuwa rahisi zaidi kwa nani? Kwa yule ambaye ndio yuanza kusoma. Tamam. Hii ni majaz mursali, hii huitwa ni majaz mursal, yani kutaja mutaalliq ya kitu na ukikusudia nini? Ukitaja mutaallaq ukikusudia mutaalliq, tamam, kwa sababu alwajib ni mutaalliq bilfi'li, na wewe kihakika wakusudia nini? Almutaallaq ambayo ni alwujub. Hii ni majaz mursal. Kwa upande wa balagha hugusiwa yani masail kama haya. Asema wal hukmu wajibun, na hukmu ni wajibu. Tamam. Sasa hizi ahkam zinagawanyika vigawanyo viwili ama aina mbili. Kuna ahkam, yani hizi saba, kihakika kuna zingine tatu yeye hajazitaja. Kuna sabab na shart na mani, na tutaziashiria tu kwa haraka haraka. Hizi yeye ametaja saba, utaongezea asbab na utaongezea ashart na utaongezea mani'un. Hizi ni ahkam ambazo yeye hajazitaja, kwa hivyo kiukamilifu zitakuwa ni 10. Tamam. Lakini hizi tatu yeye hajazitaja, manake nyingi zinaingiliana na nini? Asiha wal butlan ama alfasad. Kwa hiyo ndo maana labda hajazitaja. Naam. Ama upande wa kuzigawanya hizi ahkam, maulama watuambia hizi ahkam zinagawanyika vigawanyo viwili. Kuna ahkam taklifia na kuna ahkam wad'iyya. Kuna ahkam taklifia na kuna ahkam nini? Wad'iyya. Ahkam taklifia ni zile ahkam ambazo zinahusiana na ulazima wa kufanya jambo ama ulazima wa kuacha.
At-taklif huwa ilzamu ma fihi mashaqqa au talab ma fihi mashaqqa. Ni khilafu ya usuliyuna naye wana khilafu hiyo. Je, ma maana taklif? Je, taklifu nini maana yake? Ni hal huwa ilzamu ma fihi mashaqqa? Je, ni kuwa ni kulazimisha lililokuwa na mashaka ama ni talab ma fihi mashaqqa? Na natija yake inshallah mwanafunzi atajua katika vitabu vijavyo, lakini hii ni khilafu. Sasa ahkam taklifia ni hizi tano. Ahkam taklifia ni hizi tano: alwajib walmandub walmubah walmakruh walharam. Hizi ahkam tano huitwa ahkam taklifia, na itakuja kwa tafsili insha Allah ndani ya hiki kitabu baadaye tutazungumzia, je, sunna vipi ni ahkam taklifia, yani mandub vipi inakuwa ni ahkam taklifia, almubah vipi inakuwa ni ahkam taklifia. Lakini sasa kwa sasa upande tu wa kuzigawanya, kutaja vile vigawanyo, tujue kuwa hizi tano ndo zinaingia chini ya nini? Al-ahkam at-taklifia. Kisha zilizobakia ambazo tuanza na sahih, na fasid, kisha na sabab na shart na mani. Hizi tano zinaitwa al-ahkam alwad'iyya ama ahkam wad'iyya. Hizi ni ahkam wad'iyya, na kwa kifupi ahkam wad'iyya maulama watuambia huwa ma ja'alahu shari'u sahihan au batilan au sababan au shartan au mani'an. Ni kitu ambacho sheria imefanya iwe ni sahihi ama ni fasid au ni sababu ya kitu kingine ama ni sharti ya ibada nyingine au sharti ya muamala mwingine ama nini mani. Na hizi zote inshallah tutagusia inshallah ikija wakati wake, yani wakutaja zile taarifa. Kwa hiyo ahkam zinagawanyika vigawanyo viwili, lakini kitu tunafaa kujua kama wanafunzi ni kuwa ahkam taklifia zimeitwa taklifia kwa sababu zinahusiana na mukallaf. Zimeitwa ahkam taklifia kwa sababu zinahusiana na nani? Na mukallaf. Yani hizi ahkam haziingiliani kabisa na mtu ambaye si mukallaf, yani mtoto mdogo, mtu majnuni, mtu ambaye hana akili, amelala. Hizi ahkam taklifia hazifanyi nini? Hazimhusu huyu. Tuko pamoja? Lakini ahkam wadhiya hizi ni ahkam zinahusiana na kila mtu. Hizi ni ahkam zahusiana na nani na nini na kila mtu. Na tutatoa mfano, na mfano kama huu uko wingi, yani mifano kama hii iko mingi sana kwenye fiqihi, lakini mara nyingi sisi kama wanafunzi tukisoma yale masail mwanzo huwa hatujui. Kwa hivyo utapata mwanafunzi baadaye lau atarakiz kwenye ilmu ya usuli atafahamu masail mingi ya kwenye, yani kwenye fiqihi, kwenye furuu al-fiqhi, akifahamu tu maana ya ahkam wadhiyya na ahkam taklifia. Tutatoa mifano inshallah. Kwa hiyo ahkam taklifia, tutasema mfano mtu aende aswali bila udhu. Mtu akiswali bila nini? Bila udhu. Tutamwambia ile swala yake ni haramu akiwa yuwajua, na tutamwambia atapata mani, atapata nini? Atapata dhambi. Atapata dhambi. Kwa sababu gani? Amefanya jambo la haramu huku akifanya nini? Akijua. Inaingia chini ya nini? Ahkam taklifia. Sawa? Lau mtu atachukua chombo cha mwenzake, glasi ya mwenzake, aende aipige na chini, aivunje. Tutamwambia yule mtu, ikiwa yule mtu ana akili zake, ni ana akili timamu, tutamwambia umepata dhambi. Hilo ni la kwanza, kwa sababu umetasarraf kwa kitu ambacho si chako, si milki yako. Kisha jambo la pili, juu ya dhambi lazima ufanye nini? Udhamini kile chombo ulichokivunja, lazima ukidhamini, lazima uende ukifanya nini? Ukilipe. Sawa. Sasa hapa kuna hukumu mbili. Hukumu ya kwanza ni hukumu taklifi. Yenyewe ni gani? Alhurma. Amefanya jambo la haramu, tukamwambia lazima afanye nini? Adhamini kile chombo. Lingine, jambo la pili lingine ama hukumu ya pili ni asabab. Hapa kuna sababu, kuvunja chombo cha mwingine kwa kusudi ni sababu ya kudhamini. Kwa hivyo hapa kuna ahkam mbili zimeingia, alhurma, hurma yani uharamu wa kuvunja kile chombo, na ya pili kuna sababu, yani alipovunja kile chombo tumwambia kumetokea sababu ya wewe kufanya nini? Kulipa hiki chombo. Sasa hii ahkamu wadhi ambayo tumesema ni sababu, hii haihusiani na mtu ambaye ni mukallaf peke yake. Hapa sisi tumetoa mfano mtu mzima, mtu ana akili zake, ashike glasi ya mtu afanye nini? Aivunje. Sasa je, tupate mtoto mdogo ana miaka 6 7, haifahamu, akachukua glasi akafanya nini? Akaivunja, akaipiga na chini. Je, yule mtoto yupata dhambi? Tumwambia la, hapati dhambi. Hapati nini? Hapati dhambi. Kwa sababu gani? Yeye bado mdogo, na ahkam taklifia ni za watu ambao wafanya nini? Wamebalighi na wana akili. Wazi? Lakini tumwambia yule mtoto lazima adhamini.
Si yeye taban, tutamwambia mzazi wake, bwana yeye, mtoto wako amevunja chombo cha mtu. Sasa lazima kile chombo kifanye nini? Kidhaminiwe, na lazima utoe pesa za huyu mtoto. Yani pesa, kama mtoto ana pesa yule, kama hana itakuwa ni kwa babake. Kama yule mtoto ana pesa, tutamwambia yule baba, haya chukua kwa pesa za huyu mtoto, labda mtoto amerithi yani. Tutamwambia yule baba, lazima uchukue kutoka pesa za mtoto ufanye nini? Ulipe, ili chombo cha watu kifanye nini? Kidhaminiwe. Mtu atauliza, lakini yule mtoto hana nini? Hana taklifu, hana hakalifishwi kisheria. Tutamwambia ndiyo, hakalifishwi kisheria, lakini hapa kumetokea sababu ya kulazimu kufanya nini? Kudhamini kile chombo. Na sababu ni katika ahkamu wadhiyya, ni katika sababu, ni katika hukumu za kinini, za kiwadhi. Kwa hivyo hapa hatuangalii huyu mtoto ni mukallaf au si nini, si mukallaf. Natarajia itakuwa imefahamika. Yani huu ni mfano. Mfano mwingine tukipiga ni huyu huyu mtoto lau ataenda, ama hata tusiseme mtoto, mtu mzima ana ambaye ana wazimu, aende achukue chombo cha mtu, ama tuseme ni simu ya mtu, aivunde. Mtu ana wazimu aivunje. Ni vipi? Ama nafikiri mfano huu utakuwa ni ule ule, yani umefanana na ule ule. Tukitoa mfano mwingine ni kama sharti la swala, shartu min shuruti swala ni dukhuli alwaqti, ama maarifatu dukhuli alwaqti. Katika masharti, yani sharti katika masharti ya kuingia swala nini? Ni uswali ile swala ndani ya nini? Ndani ya time. Lau utaswali nje ya time, tutakwambia swala yako haifanyi nini? Haijaswihi. Kuswali kabla ya time ile swala haiswihi. Yani uswali adhuhuri ya siku kwa mfano ya Jumanne, siku ya Jumanne ukaswali adhuhuri kabla ya time, tutakwambia adhuhuri yako ya ile siku ya Jumanne haijafanya nini? Haijaswihi, hata kama ulikuwa hujui. Je, wapata dhambi? La, hupati dhambi. Lakini hapa kuna nini? Hakuja, yani kuna sharti imefanya nini? Imepungua. Kuna sharti imefanya nini? Imepungua. Sasa kwa sababu kuna sharti imepungua, tukakwambia swala yako haifanyi nini? Haiswihi. Lakini yule mtu atasema, lakini bwana mimi sikujua. Tutakwambia hakuna neno, kwa sababu ashart, kitu chochote kinachohusiana na masharti ni ahkam, ama ni inaingia chini ya nini? Al-ahkam al-wad'iyya. Na hii hukumu ya wad'i hatuangalii kujua kwako kuwa wewe ni mukallaf au wewe si mukallaf, hatujali. Sisi tuangalia tu, je, lile jambo limekuwa kama linavyotakikana kisheria au halijafanya nini? Halijakuwa. Wallahu a'lam. Hii ni kwa uchache ama tuseme kwa ufupi tofauti ya al-ahkam at-taklifia na al-ahkam al-wad'iyya. Naam. Asema shekhe, tukirudi sasa katika kitabu ama katika nadhm, asema wal hukmu wajibun, na hizi ahkam kuna wajibu, wa mandubun na mandubi, wa ma ubiha, na hukumu ambayo yani vitu ambavyo ni nini? Ni mubahi, wal makruh, na vitu ambavyo ni makruh, ma ma hurima, na vitu ambavyo ni nini? Ni haram. Hapo ametaja tano. Tamam, hizi ni ahkam taklifia kama tulivyofanya nini, tulivyoeleza. Kisha sema ma'a sahihin, ma'a sahih, afwan, ma'a sahihi mutlaqan, pamoja na sahihi mutlaqan, wal fasid, na fasid hii pia ni katika ahkam, min agidin hadhani au min abid, min agid kutokana na nani? Na yule ambaye amefanya nini? Amefanya aqdi, amefanya aqdi yani ya biashara au itasema ya nikaha au aqdi yoyote. Hadhani yani hizi mbili, sahihi na fasid, zinafungamana na nini? Mwenye kufanya ibada na pia mwenye kufanya nini? Mwenye kufanya aqdi. Tamam. Pia tujue jambo jingine, maulama watuambia ahkam hizi ambazo tumezitaja dalili zake ni nini? Dalili hizi ahkam, mbona nyinyi mwasema hizi ndio? Maulama watuambia dalilu hadhihi alahkam alistiqra. Dalili yani mpaka maulama wakaja wakakusanya hizi ahkam ni nini? Ni istiqra, ni kufuatilia. Walikwenda wakafuatilia nususi za sheria zote, wakapata kuwa zile nususi hazitoki zote za sheria hizi ahkam. Utasema ima ni 7 ama ukitaka kusema ni 10. Hakuna ahkam zaidi ya hapa. Ingawa wengi katika mutaakhiruna, wengi katika mutaakhirina wa usuli, wenye ulama wa usuli wameongeza katika ahkam nini? Khilafu al-aula. Tamam. Na madhehebu mengine wana kitu makruh tahrimi, makruh tanzihi, na kuna tofauti baina ya wajibu na faradhi kwa Abi Hanifa na kwetu sisi kama madhhabu ya Imam Shafi'i kwenye hija ndio kuna tofauti baina ya fardh na nini na wajib, na ni mambo inshallah yatakuja tukizungumzia kila hukumu kivyake. Naam, inshallah labda kwa darasa itakayokuja. Naam. Kisha tukimalizia kwa leo kabla ya kuingia kwenye hizi ahkam, manake alwajib nini, kuna maelezo marefu. Kuna masala Faida maulama mashekhe zetu wakituambia kuwa hizi ahkam ambazo tumezitaja zinapatikana ama ni kazi ya mafuqaha kwa upande mmoja, na ni kazi ya mausuliyina kwa upande mwingine, na ni kazi ya ulama wa aqida kwa upande mwingine. Yani ma maana hadha alkalam, nini maana ya maneno haya? Yani ahkam za kisheria hufanyiwa bahthi kwa namna tatu. Ahkam za kisheria hufanyiwa bahthi kwa namna tatu. Tamam. Namna ya kwanza ni kuthibitisha ile hukumu, ithbatul ahkam. Au kitu cha kwanza mwanachuoni yule wa kwanza kabisa yuaja kututhibitishia, hey, jamani nyinyi ni viumbe na lazima mufanye vile ambavyo Mwenyezi Mungu amefanya nini, ametuamrisha. Yani kuna ahkam, kuna nini? Kuna ahkam, kuna sheria, la hukma illa lillah. Sasa nani ndio yotuthibitishia kuwa kuna ahkam? Taban yule ambaye atatuthibitishia kuwa kuna Mungu, atatuthibitishia kuwa Bwana Mtume Muhammad ni mtume, atatuthibitishia kuwa Qur'ani ni kitabu cha nani? Cha Mungu. Kwa hiyo mwenye kututhibitishia haya mambo matatu ama hivi vitu vitatu, basi moja kwa moja anatujulisha kuwa kuna ahkam lazima zifanye nini? Zifuatiliwe. Kwa hivyo bahthi yoyote inayohusiana na ahkam huanza hapa. Waulama wa kwanza wanaitwa almutakallimuna, wale maulama wa aqida. Hii ndo kazi yao, kututhibitishia kuwa jamani, nyinyi ni waja na lazima mulazimiane na hizi ahkam ambazo Mwenyezi Mungu amefanya nini, ameziweka. Kwa hivyo yubhath anil ahkami awalan fi ithbatiha. Kwanza hufanyiwa bahthi katika zile ahkam kwanza kwenye nini, kwenye kufanyia ithbati, kuzithibitisha, je, kuna ahkami? Tamam. Na hii ni kazi ya nani? Kazi ya maulama wa aqida. Kisha bahthi ya pili ya ahkam ni kujua maani al-ahkam. Tamam, kujua wajib ni nini. Ukishasoma kwa mfano ukajua haya ahkam ziko 5 ama ziko 10 ama ziko 7 kwa maelezo yani yaliyotangulia. Ukishajua hizi ahkam, sasa inakuja dauri ya maulama wa aina ya pili. Fani nyingine hiyo si fani ya aqida. Fani ya aqida ni kukuthibitishia tu bwana, lazima nyinyi mfanye nini, muzijue, mujue, afwan, mujue kuna nini, kuna ahkam. Kisha inakuja ile fani ya pili ambayo sasa ni fani ya usulul fiqh, inatujulisha ma huwa alwajib, ma huwa almandub, ma huwa hakadha. Inatujulisha sasa maana ya wajibu. Tamam, inatujulisha maana ya sunna, inatujulisha maana ya mubah, inatujulisha maana ya sahihi, maana ya fasid wa hakadha. Maana peke yake inatujulisha kwanza zile ahkam ni zipi, kisha pia inatujulisha taarif ya zile nini ahkam. Kwa hiyo ukiona kitabu kinatueleza taarif alwajib maanahu kadha wasunna maana, mara nyingi ni katika fani ya nini, ya usulul fiqh. Kisha sasa inakuja dauri ya tatu na ni dauri ya mafuqaha. Dauri ya nani? Ya mafuqaha. Sasa hawa baada ya tushajua kuna ahkam, tukajua taarifu ya zile ahkam, tukaweza kuzihisabu, tukazitaja. Sasa mafuqaha wanakuja wakatuambia haya, hadhihi al-af'alu wajiba, vitendo hivi ni wajibu, vitendo hivi ni sunna, vitendo hivi ni mubaha. Hii ni kazi ya nani? Kazi ya mafuqaha. Kazi ya nani? Kazi ya mafuqaha. Wao huja wakatubainishia mutaalligatul ahkam, wakatubainishia zile vile vitendo vinavyofungamanishwa na nini, na hizi ahkam ambazo sasa ushazijua. Angalia ile takamul iliyoko baina ya hizi elimu na baina ya hawa wanazuoni. Ingawa wanazuoni wale waliotangulia ghaliban wengi wao huitwi mwanachuoni isipokuwa umefanyia itqani hizi elimu zote tatu. Yani wewe ni mzuri kwenye aqida, ni katika ilmu al-kalam wewe ni mzuri, katika upande wa usuli wewe ni usuli, na pia upande wa fiqhi wewe ni nani? Faqihi. Hii ndo ghaliban, lakini si kila wakati, lakini mara nyingi ni hivi kwa wale maulama waliotangulia. Naam. Sasa ukiangalia hapa ni kama tuna ndia tatu ama maratib tatu, martaba tatu, daraja tatu. Daraja ya kwanza, yule mtu ambaye si Muislamu, wewe waweza kumwambia aswali? La. Ushaona, huwezi kumwambia swala ni wajibu. Kwanza, jambo la kwanza, hajui hata swala nini. Tamam, na hajui vipi kiakili, haingia akilini kumwambia swala ni nini, ni wajibu. Kwa hivyo yule hatumwambii swala ni wajibu. Kisha kitu cha pili pia hatumwambii kuwa maana ya wajibu ni ukifanya wapata thawabu, usipofanya wapata dhambi. Pia hatumwambii habari hiyo. Kwa sababu gani? Yeye akwambia mi aslan hata sijui kama kuna nini, kuna ahkam. Huyu mtu ambaye si nani, si Muislamu, manake haamini. Sawa, lakini tunaenda kwa ile daraja ya juu zaidi, ama tuseme daraja ya kwanza, tunamfundisha mpaka tumpe hujja, mpaka tumkinaishe kuwa ahkam ziko.
Na vipi utamkinaisha ahkam ziko? Kuwa kuna nini? Kuna Uislamu. Lazima mtu afanye nini? Lazima mtu awe muwahid, lazima mtu afanye tauhidi, lazima amwabudu Mungu wa hakadha. Kisha akishajua pale aje afundishwe, bwana kuna mambo ni wajibu, kuna mambo ni sunna, kuna kitu chaitwa mubah, kuna kitu ni makruh, kuna kitu ni haramu. Nini maana ya mubah? Kadha kadha kadha. Nini maana ya sunna? Kadha kadha kadha. Nini maana ya wajibu? Kisha akishajua hapo sasa ndo aambiwe, unaona kitendo hiki ni wajibu. Wewe ushajua jambo fulani ni wajibu, basi kitendo hiki nini ni wajibu, kitendo hiki ni sunna, wa hakadha. Kwa hivyo maulama watuambia kuwa ahkam hufanyiwa bahthi kwa namna tatu, huweza kufanyiwa bahthi kwa namna tatu. Inshallah katika madarasa atakayokuja sasa tutaingia katika kueleza kila hukumu kivyake. Maanake atasema falwajibu wanadbu walaysa fil mubahi, kisha atakuja wadhabitul makruhi, kisha wadhabitus sahih, wa hakadha mpaka mwisho. Atazungumzia kila hukumu kivyake. Na hii katika wanafunzi wa balagha takwambia yaitwaje? Allaf wanashr almurattab. Allaf wanashr almurattab, yani ni mwanachuoni ama mwenye kuandika kitabu ataje vitu kwa kuvitaja tu ijmalan bila kufasilisha, avitaje. Kwa mfano ametaja hapa, ametaja zile ahkam zote kwa pamoja saba, kisha baada yake uje ufanye nini? Ufasilishe. Utaje ya kwanza uieleze, utaje ya pili uieleze, utaje ya tatu uieleze. Hii yaitwa allaf wanashr almurattab. Allaf ni utaje kitu ijmalan, uhitaji kwa pamoja. Laf ni kama kufunga funga jambo, ulifanya nini? Ulifunge funge. Kisha an-nashr nifanye nini? Ulieneze. Kwa hiyo allaf, yani huyu shekhe ametumia namna allaf wan-nashr almurattab. Wengine hutumia allaf wan-nashr almushawwash, wengine hata hawatumii laf wan-nashr. Yani manake namna ziko nyingi katika kufanya nini? Katika kufanya taalifu. Kwa hiyo asema shekhe katika abiati zitakazokuja, falwajibu almahkumu bithawabi fi fi'lihi watarki bil'igabi. Inshallah tutajaribu kueleza ama kusherehesha masail hayo katika madarasa yatakayokuja. Sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiy al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi awwalan wa akhira.